Niko Arusha, naitwa Dina Marios. Kilichonileta huko ni Kitchen Party Gala, lakini kama nilivyo promise, ningependa kuona wanawake wa Arusha tofauti tofauti na vile vitu ambavyo wanavifanya kama ni kazi au biashara zao za kujiongezea kipato. Lakini leo nimemtembelea shosti yangu hapa, anaitwa Sia Kassian. Hapa ni nyumbani kwake. Unaona mazingira? Jamani, raha, yani Arusha mazingira jamani. Watu wa Arusha wanapenda mazingira. Usafi, maua. Umeona? Maua yani basi hapa nimefika nimedata hatari. Lakini twende tukapiga story na Sia, ana mambo mengi ya kutuambia, kutuhamasisha na vitu viwili vitatu vya kutusaidia katika upiganaji wetu, ufanyaji kazi wetu, katika biashara zetu. Maana tuko hapa kama wanawake kuambiana ABCD chache tu ambazo zitatusaidia. Okay? Karibu.
Mwanamke wa shoka.
Swali langu, ningependa kujua hasa unachofanya. Najua we ni mpambanaji, una mambo mengi.
Asante sana Dina. Kwa majina naitwa Sia Kassian, ni mama, ni mke, ni mjasiriamali Arusha hapa, najishughulisha na shughuli mbalimbali. Nashukuru dada Dina leo amenitembelea, tubadilishane mawazo kama wanawake. Kwa kifupi sana, nimekuwa mjasiriamali mwajiriwa. Nimeajiriwa kwa kipindi kama cha miaka 10 mpaka 12 katika capacities tofauti. Mimi ni msomi mwanasheria, wakili, lakini nimefanya kazi katika mashirika mbalimbali NGO pamoja na mashirika ya sheria, lakini baadaye nikastaafu kazi after 10 years, nikaanza 10 to 12 nikaanza biashara ambazo pia kwenye biashara niko na umri huo huo, miaka 8 inaenda 9 sasa. Kwa hiyo nina uzoefu wote wa kuajiriwa na kujiajiri, changamoto zote na jinsi gani kama mwanamke kuzikabili. Na tuko rasmi zaidi leo hapa kushare hii journey kidogo ya biashara mbalimbali ndogo nazozifanya na jinsi gani wanawake tunaweza kunyanyuana au kushikana mkono na kutiana moyo. Kwa kweli biashara zina changamoto na zina mafanikio, lakini lazima kuwa na uvumilivu. Labda kwa kifupi, kwa sababu kipindi ni kifupi, labda niseme kila mwanamke anaweza kufanya biashara yake anayoipenda akawa na passion nayo.
Kitu unapenda, usikurupuke tu ukadandia dandia.
Unakipenda, usikurupuke kitu unakipenda. Unapenda kupika mandazi, pika mandazi at your best. Unapenda kujishughulisha na kushona, do at your best. Kutengeneza mishumaa, anything you want to do at your best. Kwa sababu mimi nimeona wajasiriamali mbalimbali, kila mtu alishika kitu chake akawa na passion, amefika mahali. Mimi nilianza biashara ya mikopo 2013 mwishoni 14, na nilianza ofisini tuko tu watatu, na hapo niliomba likizo bila malipo ofisini nilikokuwa nafanya World Vision for 3 months. By the time hiyo miezi mitatu inaisha, kule siruhusiwi kuendelea na likizo bila malipo, na huku bado biashara hainiruhusu kusema nifanye biashara. Kwa hiyo ni changamoto, nirudi kazini kwenye comfort zone yangu kidogo, nibaki huku ambapo bado sijaona comfort zone, hapa hajakaa sawa. Kwa kweli namshukuru na support ya mume wangu sana, Mr. Kassian, akanambia we jitose tu kwa sababu una passion na iko kitu, jitose. Kwa hiyo nikajitosa, nikafanya tena kazi kama miezi mitatu ambayo sasa sina kazi
Ujitose kwenye mikopo, kukopesha.
kwenye biashara yangu ya kukopesha.
Hiyo ya kukopesha.
Hapo sina kazi, nimeshaacha kazi. Huku niko kwenye miezi mitatu tena extra, bado sijasettle, na mlaumu mume. Unaona, uliniambia niache kazi, bora ningebaki na kazi yangu. Kwa hiyo namshukuru kwa support yake, nikaendelea na passion, lakini vitu havikai pamoja. Unakuta mwisho wa mwezi ikifika huwezi kulipa labda usafi, inabidi ufanye usafi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nafanya usafi mimi mwenyewe. Asubuhi naingia, nafanya chooni, nasafisha everything, then saa 2 nakuwa tena kama loan officer, tunaanza kazi. Kwa hiyo kuna vichangamoto vingi, ukija kwenye kodi, ukija mtaji mdogo bado ambaye umempa hela akurudishi kwa wakati. Ukienda benki unaweza ukakopa kweli, ukikopa benki anataka rejesho lake on time, mteja hajakurudishia on time, benki asubiri mambo ya kusubiria. Kwa hiyo challenges za hapo ziko.
Watu wamepotea na hela.
Wamepotea, wamehama, hawako. Benki anasubiri hela yake umrudishie, ulikopa. Kwa hiyo hizo changamoto kwa kweli zipo, lakini niweze kumtia moyo mwanamke anaangalia kipindi hichi, kila ambacho unataka kukifanya kifanya to your best. Uwe na muda nacho, passion na Uweze kupambana na changamoto. Usikae tukasema Mungu wangu, leo TRA wameshakuja tena. Yaani EFD sijatoa, sijui wamenipa faini ya milioni nne, huku nadaiwa, sijui huku nadaiwa. Ukiangalia sasa matatizo sana huwezi kutoka. Ukipewa sasa ile changamoto na itatuaje? Yaani kila changamoto naingia kwenye biashara, angalia kwa itatue. Yaani leo wamekuja TRA, leo wamekuja watu wa mabango wameshaandika, jamani nitafanya. Ukienda kulala kama utatui sasa ile tatizo, biashara yanalimbikiza, inadidimia. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kushare tu na nyie kila changamoto ishie one at a time. Iliyokuja ya kwanza, first in first out, zote zifuate, futa, endelea. Yeah.
Na microfinance yako ina muda gani hivi sasa?
Miaka 8. Tuko Arusha, tuko Kilimanjaro, tuko Dar es Salaam, tuko Morogoro, tuko Dodoma, tuko Singida, tuko Iringa, tuko Mbeya. Tuna branchi 10 mikoa 9.
Umewezaje kwa muda huo wa miaka 9, na ndani ya miaka 9 una branch 10? Unawezaje? Mbona wengine wanaishia tu hapa mwanzo mwanzo, mtu anakwambia mimi nimekopesha, jamani watu hawanilipi madeni. Unampigia mtu, vipi, nisikia unakopesha. Ah, sikopeshi tena. Hizo tunakutana nazo.
Nasafiri kuzimonitor, lakini niseme nashukuru sana timu ambayo niko nayo, wafanyakazi wenzangu naofanya nao kazi. Yaani team is everything. To me team is everything, kwa sababu unakuwa na watu wanaona vision yako, wanafanya kazi na wewe kufikia ile vision yako. Ningekuwa na timu mbaya mimi mwenyewe siwezi, kwa sababu sasa hivi niko na wewe hapa Arusha, kuna mtu yuko Mbeya anafanya kazi. Kwa hiyo for me team is number one. Kwenye kazi yote unafanya, human power should be your priority.
Microfinance yako inaitwaje?
Naitwa Heritage Microfinance.
Hivi sasa hivi kumekuwa na wingi wa wakopeshaji, yani watu ambao wanakopesha. Utaona hata kwenye group, jamani mwenye kuhitaji kukopeshwa hela ndogo ndogo mpaka milioni ngapi nakopesha, mnicheki. Sasa hivi ni wengi. Lakini sio wote wana make it. Kuna wengine wanaishia mwaka, miezi, amefeli, anakwambia watu wanakopa hawarudishi. Wewe umewezaje kudumu? Yaani siri zako kubwa ni zipi?
Labda niseme narudi pale human capital, yani ule mtaji wa watu ulionao, kwa sababu ili nikupe mkopo lazima nikufanyie analysis. Dina, unaweza kulipa usilipe, unakopesheka. Sasa kama una timu nzuri, sio kwamba timu nzuri hawakosei, watakosea, but at least 80% au 70% watajitahidi, then ile nyingine kupambana nayo. Kwa hiyo ni kufanya analysis vizuri ya mteja, anakopesheka akopesheki, ameweka dhamana ambayo kweli inakidhi mkopo wake. Nakupa mkopo wa 500,000, dhamana yako ya shilingi 50,000 utaweza kulipa. Ya, kwa hiyo vitu kama hivyo kuangalia.
Wateja wako wakubwa ni kina nani? Unakopesha wakubwa, wa kati, wa chini? Maana lazima kibiashara wewe una watu umewa target.
Mimi nakopesha wafanyabiashara wadogo na kati kidogo tu, sisi ni watu wadogo wadogo tu. Hapana, 200,000, 300,000, 500,000, mikopo midogo midogo ya kuwanyanyua wamama. Leo anakopa 200,000, unamwezesha kesho anakopa 300,000, kesho atakopa 500,000, anaenda kulipa ada ya mtoto, mtoto amemaliza shule. Labda niseme uzuri wa wajasiriamali wadogo wadogo, mimi kwa experience yangu ya hiyo miaka 8 9 wana hofu. And then ni watu waliojikuta wako kwenye vitu vingi, vikoba nini, vikundi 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 vya kina mama nini. Kwa hiyo unakuta wanabebana, wanazungushia, wanabebana. Kwa hiyo wanaweza kaja watu watano, labda wawili hawakopesheki, lakini watatu wanakopesheka vizuri. Wale watatu sasa tutawabeba wenzetu. Mimi naona hivyo ndo jinsi wanawake tunabebana, kwa sababu ulikuwa ukopesheki kabisa, huwezi kupata mtaji wa 300,000, lakini kuna wenzako wamekuja wana uwezo wa 500,000 wakakubeba, ukapewa pale, na wewe unaanza labda kuuza carrot, unaanza kuuza viazi, unaanza kukua, unakuwa kama wenzako. Kwa hiyo unakuta wamekudhamini wenzako.
Wewe ni unaonekana ni family woman, yani sio yule ambaye umebeba biashara nyumba huku itajielewa. Inaonekana upo as a family woman, uko conscious na familia. Unawezaje kubalance baba watoto? Maana naye ni anahitaji kamda kake, watoto na biashara yako kwa ujumla na wewe binafsi.
Kwa kweli najaribu kubalance vyote, muda wa kazi wa kazi, wa nyumbani wa nyumbani, wa watoto wa watoto. Like maybe once per week, labda Sunday ni siku yangu na watoto wangu. Sio kwamba kila siku sikai nao, nakaa nao na kila siku najaribu kutenga muda kidogo wa kazi zangu na wao. Na kama mfano nasafiri hivyo, napata support pia ya mume, ananisindikiza, tunaenda kote kwenye vishughuli vyetu, tunarudi pamoja. Unakuta una extended family, babu na bibi wamekaa na wajukuu wakati mmesafiri, ambapo it's family. Kwa hiyo In that way unaweza kuwa umemanage na kubalance work balance pamoja na family balance.
Toka tunaanza story yetu naona mumeo yupo around. Mume wangu alinishauri naweza nikaacha kazi nikabaki na biashara. Nilivyokuwa na stress, biashara iende vizuri, akawa ananishauri. Tukienda kutembelea microfinance, nipo naye. Inaonekana mumeo ana play part kubwa katika kuhakikisha unasimama katika biashara yako, kitu ambacho si wanaume wengi wanaweza, japokuwa wengi wanaweza pia. Lakini hivi karibuni malalamiko ya wanawake kukatishwa tamaa na waume zao ni mengi. Hebu tuelezee part ya mumeo katika haso zako.
Labda niseme mafanikio yangu yoyote nilionayo bila yeye nisingekuwa nayo. Kwa hiyo wanasemaga in every successful man there's a woman behind. For me, I will say otherwise. Yani for my sex, my man is behind. Yani my husband is behind. Kwa sababu pale napovunjika moyo, he's there to support me. Pale napo break, he's there to pick me up. So always amekuwa ananisupport sana. Naweza nikawa na issue tano, kama tumeongelea issue za matatizo, na plate issue tano zimekuja mezani. Leo TRA kaja, leo manispaa kaja, leo sijui nani kaja. Naweza nikakaa hapo akaniambia tuna issue tano, mi nafanya mbili, wewe fanya mbili, au sita, mi tatu tatu, jioni tupeane mrejesho. So for me that's a support. Labda yeye ametoka TRA, mi nimetoka manispaa. Kwa hiyo tunakuja kufanya summary ya changamoto. Kwa hiyo I think that way ameweza kunisaidia kwenye kazi zangu. Na again nimeona na rafiki yangu, yani we were friends before kuwa mke na mume over muda mrefu sana. Kabla sijaolewa nilikuwa nasema siwezi kubadilisha majina yangu kabisa. Basi tulipooana akaniambia lazima ubadilishe majina. Na hii tabia ya wanasheria mnakuwa mnakalia yani hivyo vitu vinavyosema ya law unayaleta hapa ndani huko huko nje ya gate. Kwa hiyo nilibadilisha jina. All in all kila kitu ni chetu pamoja. Na tunafanya kazi kwa ajili ya familia. O imetokea ya kutokea, kila mtu anaweza akakaa mwenyewe, inawezekana, lakini still business is business. Still friendship iko pale, urafiki haujavunjika, una watoto, family is there, so sioni kama kuna changamoto kwenye hilo.
Nimekuja pale Kipong, nimeona una kitu kazuri, watu wanaotaka kuondoa stress, mziki mziki, nyama nyama kidogo, restaurant pale unapata chakula kitamu. Hii ni biashara yako ingine, na ni kwa nini nao wakati umetoka microfinance now you are here?
Kipong ni kamgahawa kakula kako mjini katikati ya Arusha, ambapo tuna offer local food, continental pia tunazo, kwa ajili ya watu wa kawaida kabisa, drinks, mziki. Maana ya Kipong ndio imefanya ni kitu, ni jina la Kichaga, mtu mheshimiwa sana, mwenye hekima, mwenye busara. So randomly wakati tunatafuta jina la pale, ikatokea pakaitwa Kipong. Yeah. Kwa hiyo ni mahali pa waheshimiwa sana, watu wenye busara sana, wakarimu. Yeah.
Unaweza ukamshauri nini mwanamke ambaye anatarajia kuanzisha biashara na pengine hata ambaye yuko kwenye biashara? Unajua sasa hivi watu wana biashara lakini bado yeye mwenyewe hajioni kama ni mfanya biashara rasmi.
Kama mtu ukiamua kufanya ujasiriamali, uwe na patience, uvumilivu na mapenzi na kile kitu chako. Yaani usiseme labda nilimuona Dina anafanya events na mimi nataka kufanya events leo. Maybe Dina ame struggle for 10 years or 15 where she is now. Ni passion. Kwa hiyo ni passion na kila mtu ana pace yake. Yani you are not competing with anyone. Everyone has his own pace. Yani mimi hatua yangu ni ndogo, hatua ya mwingine ni kubwa zaidi. Hata kama tunafanya kitu hicho hicho kafika 10. Kwa hiyo nadhani cha kwanza uvumilivu, patience, resilience. Don't compare yourself with anyone. You are running your own race. You are not competing with anyone. Yani ni wewe peke yako.
Shindana na wewe.
Shindana na wewe, shindana na wewe wa jana. Ya hivyo vitu naweza kusema, na also to balance. Maana unaweza ukawa workaholic ukasahau everything na uka lose everything. Kuna malezi, kuna mume, kuna friends. It's good to work, lakini balance life yako na familia, friends, Ndugu, you need to balance wazazi, marafiki, yes. So ifike mahali una rafiki anataka kukualika, hata tumwaliki, hawezi kuja. You understand? Ni indicator ambayo no matter unafanya vitu vyako kwa mafanikio. Na watoto hivyo hivyo wasilalamike hawamuoni mami hawafanyaje. Kwa hiyo ni kujaribu kubalance vitu vyote. Na mume pia involve, engage them,
Maana hapo mashavuni tunasikia tunasemwa sana sasa hivi hapa tumepashika.
engage him na vitu vyako kila saa. Watoto wa engage, familia engage, yani kila mtu awe part of it na kufurahia. Kwa hiyo nadhani hayo ni mambo machache ambayo, na pia I think la muhimu zaidi kuliko yote kumuomba Mungu. Yani bila Mungu hamna kinachosogea. Hata uwe na hiyo passion, hata uwe na resilience, uwe na hiyo sijui you're not competing with, hata uwe na vyote, bila Mungu havitasaidia. Kwa hiyo mkabidhi Mungu vitu vyote. Na hasa zaidi kwenye kwenda kwenye ujasiriamali zaidi, yani kuongea kibiashara zaidi, usikimbie kwa kulipa kodi. Mtu unafungua biashara hutaki kuwa na EFD mashine. Mtu unafungua biashara hutaki kukata leseni, hutaki, jitahidi uwe na vichecklist vyako vya ile, and then uweze kuweka leseni zako za biashara manispaa, sijui una mfanyakazi mmoja mlipia NSSF levy, yani zile visheria za nchi za biashara fanya, kwa sababu unaweza kufanya biashara vizuri sana mwaka wa kwanza, kuna kitu ulikiongelea mwaka wa pili, wa tatu ukafunga kila kitu. Why? Audit inataka kukufuata TRA, leseni zako hazikukaa vizuri, si ulikuwa unafanya kazi watatu ukulipa vile vitu vinavyohitajika statutory, una madeni, lazima ufunge biashara. Kwa hiyo day one hivyo hivyo anza kuumia, angalia compliance za sheria za serikali za
Wewe mwanasheria ndio utati advice vizuri.
kabisa za kodi, uko vitu vyote unavyotakiwa kufanya, try to balance uwe pale. Sijui hivi provisional tax kodi lipa. Yeah. Kila kinachotakiwa ingawa ni kwa shida, pambana ili uweze kuwa sustainable in the game kwa muda. Kwa sababu once unavikimbia kimbia vitu unaweza kupata hela mwaka wa kwanza, umefungua kamgahawa kako kazuri, mwaka wa pili huwezi kila kitu unadaiwa. Kwa hiyo uwe serious.
Uwe serious.
Na pia labda ni washauri wanawake wenzangu, hiyo ni moja, compliance na regulations za biashara, lakini pili saving. Sisi tumezoea kufanya biashara, leo unapata 100,000 naiweka kibindoni nyumbani, 300,000 kibindoni, kuna usave. Siku unahitaji hata milioni 5, ukopeshe kibenki, hawajai kuona jina lako, hawajai kuona kuweka hela, una we ni M-Pesa, Tigo Pesa, ni unafanya hivyo na kuweka nyumbani.
Akaunti benki.
Kwa hiyo tuwe na tabia ya kufanya tuweze kukopesheka.
Fungua akaunti ya biashara.
Fungua akaunti ya biashara, ingiza hela, toa, ingiza hela, toa. Kuna siku utakwama, ukiangalia ule mtiririko wako, kuna kitu si unaingiza na kutoa. Leo mauzo yako umeweka, umetoa, umeweka, umetoa. Kuna mahali umefika umekwama mwaka mmoja miwili, unafika naweza kupata milioni 5 au wakiangalia sawa, au 10 naweza. Sasa ukafika una shida hiyo milioni 5 kunyanyua biashara yako huwezi kabisa, na huna wa kukusaidia. Kwa hiyo two major things mimi naomba niviongelee. Kuwa compliance ya sheria za biashara na vizuri na save. Those two are the major things naweza kuongea kwenye upande wa biashara apart from hii family Dina aliyoiongelea family part.
Mwisho nimeona nyumba yako nzuri, yani ina mazingira. Mimi nikionaga nyumba ina mazingira mazuri, yani napenda usafi. Acha, unawezaje mazingira yako mwenyewe? Kuna vijana.
Labda niseme hiyo kama bado narudia pale pale, ni inborn thing. Mi mamangu msafi sana. So from yani kufundishwa nyumbani. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kufundisha watoto. Na mbona nikifunga shule nilikuwa nasoma boarding. Nikifunga shule siku naingia nyumbani hivi, kesho dada anapewa likizo aende mpaka nirudi. Usafishe kila kitu mwenyewe, upike, usafishe. Kwa hiyo kuna vitu na I think inborn malezi.
Malezi, kusema ni malezi.
Yeah.
So means wewe watoto wako hapa watanyooka wakija kukua kwa sababu wamekuta mama ambaye
Inshallah tunaomba Mungu. Hivi vitu ni vya kuomba Mungu kwa sababu amen.
vya kurithi vinazidigi.
Mwanamke wa shoka.
Jamani, anaitwa Sia Kassian, ni mwanamke wa shoka, mama wa familia, mwenye kusimamia familia yake, watoto. Maana niko kwenye gari tunakuja, nasikia anaongea na watoto, vipi, how was your day? Tell me about something good happened today. Mitihani vipi? Yani anafuatilia kila kitu muda wote mpaka tunafika hapa. Kwa hiyo ina maana watoto hawapo machoni, lakini bado anawafuatilia kwa monitor. Na mara nasikia kuna bibi, babu, yani anaonekana ni mtu wa familia kweli kweli. Sasa family woman, business woman, sisi ndio maana tunasema women in balance Kitchen Party Gala. Tunaposema women in balance, maana yake mwanamke ana mambo mengi, unayabalance vipi? Si ndio? Huku una microfinance, Huku una mgahawa unakusubiri, huku una tena microfinance ziko mikoa 9, umonite yote. Huku kuna familia inakungoja, huku kuna baba watoto, kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki. Kuna marafiki zake tumekuta amewaacha pale wanamsubiri. How do you balance? Ndio hapo tunarudi. Bado wewe mwenyewe, wewe na nafsi yako na afya yako ya akili na mambo yako unayabalance vipi? Maana usiwe tu unafanya kazi sana, unajisahau, ujitreat. Bwana. Huwa unajitreat, si ndio? Kwa hiyo that's women in balance. How do you balance your life? Una balance vipi? Unaweka vipi maisha yako kwenye mizani ili usiegemee kimoja hivi afu hiki kinadunda, au unarudi huku hichi kinaanguka. Tuko Arusha na wanawake wa shoka, na huyu ni mwanamke wa shoka Sia Kassian kutoka Arusha. Umesikia story yake, bila shaka utakuwa umehamasika. Hawezi kukwambia kila kitu, lakini kwa udogo kuna vitu viwili vitatu najua utakuwa umevichukua. Asante sana.
Mwanamke wa shoka.